Asante, asante.
Tupatie wewe taarifa ulizipata saa ngapi na ilikuwaje?
Mimi alinipigia Soudy Brown, ananiambia, aniamsha kama saa 6 kamili, Maunda amepata ajali saa 4. Soudy Brown akanipigia, baba, umepata taarifa gani? Hao watoto wako wanaendesha magari, mmoja amepata ajali. Nikamwambia nani? Akaniambia Maunda. Nikamwambia kwa kweli sijasikia, ngoja nitafute. Sudi tukawa tunaongea kila saa, umepata? Nikamwambia Banana simpati na baba watoto wake simpati. Akanambia kwamba baba, kwa nini simu yako ya Tigo, washa simu yako ya Tigo nikuingizia. Nikawasha simu yangu ya Tigo, ilikuwa ina nini moja, lakini akaniingizia hela kwenye simu yangu ya Airtel, lakini Airtel hata hivyo ilikuwa na hela, lakini nilikataa kununua airtime kwa zaidi ya saa moja, napambana kununua airtime nakataa. Basi baadaye nikanunua airtime ikakubali. Kule Tigo nikakopa, ikawa imepanda panda mpaka 25, nikakopa airtime. Nilipokopa airtime nikampigia Sudi, nikamwambia nimeongea na Banana, anavuka darajani, anatoka zake Maramba, anaenda hospitali. I will tell you later. Kabla hapo akanipigia Chaga Boy wa Wasafi, nikamwambia sijapata uhakika, lakini amepata ajali. Ingawaje nimeona kwenye Facebook watu wanamwaga mwanangu, na ni kitu cha kawaida kwa masuperstar, sio mbaya. Kwa hiyo nikakaa, baadaye saa 12 kamili, saa 11, saa 10 nikampigia simu Banana, kwa sababu mimi niko hospitali, dada amefariki, tumempeleka mochwari, yuko mochwari tumempeleka. Okay, kwa kweli nikamshukuru Mungu tu kwa maisha kidogo nilioishi na Maunda miaka 36, kwa mtoto wangu ambaye nilimzaa uzeeni, nishakuwa na miaka kama 30, mwaka alizaliwa 86, tarehe sikumbuki, Banana ndo anajua. Nikamshukuru Mungu kwa muda ambao nimeishi na Maunda. Nikaandika katika Facebook kwa sababu watu walikuwa hawajanisikia. Nikaambia that I've lost my jewels, mboni ya macho yangu, I've lost my heart, lost my soul. Lakini ndio hivyo basi, pole zikaendelea. Basi mimi nikazima, nikajaribu kama nataka kupumzika, akanipigia ndo Chaga Boy, ndo hapo lakini nikamwambia sina hakika. Lakini baadaye sasa nilipokushaandika kwenye Facebook wote ndo wakawa wamefahamu, na ndio sasa unakuta watu wote wamejua. Watu wengi wako hapa, rafiki zake kina Angel Bushoke wako ndani, wake wote wa Banana wako hapa, mume wake yupo hapa, sababu ndani atakuwa ndani.
Maunda alikuwa ni mtoto wa ngapi?
Mtoto wangu wa saba ya
Na nilikuwa mtoto wa kike pekee.
hapa. Nilikuwa na watoto wa kike wafariki. Nilikuwa mtoto wa kwanza wa kike anaitwa Zubeda, alifariki. Kwa mtoto wangu alizaliwa 76. Mtoto wangu wa pili alikuwa anaitwa Msimu, alifariki mwaka juzi, Msimu Zahir. Wao hawakuwa watu wa media. Alafu nilikuwa na mtoto wangu wa tatu alikuwa anaitwa Pili, alifariki Sumbawanga. Alafu hao watoto wa kike wamekufa. Sasa hivi nina wajukuu na mjukuu mmoja wa kike na wajukuu zangu wengi, kwa sababu Msimu aliacha watoto 4. Yule Pili aliacha mtoto mmoja naye amezaa mtoto mmoja na kitukuu kiko Sumbawanga. Alafu na Banana na watoto kadhaa na wajukuu wengi. Sasa ndio labda watakuwa wenzangu wanipe kampani, kwa sababu mambo ya Mungu lazima ukubali. Naumia, naumia sana. Unajua ilitokea kwamba juzi nilishangaa, nilishinda ndani, nikaamka nikitaka kwenda kutengeneza sapa, mara nyingi nakula jioni, afu nikasema no, acha tu nipike breakfast hivi asubuhi, lakini nikawa na nguvu. Baadaye asubuhi mimi sikufunga sababu niko naishi peke yangu mda. Baadaye Kaamka asubuhi sisikii njaa. Nikasema nitapika baadaye. Yani jana asubuhi ndo nikasikia habari nini, yani jana asubuhi ikawa fresh, sikula. Nimekaa jioni nikasema nitapika. Nikaona hapana. Jana nilikuwa na release nyimbo yangu Madam President. Nilikuwa nampelekea Majizo, nilikuwa nampelekea Adam nani ule? No, ule Adam no. Adam wa nani? Wa Azam. Alafu nilikuwa nampelekea Zomboko. Ndio nilikuwa nataka kuwapelekea hao kwanza. Alafu nisikie watu waisikie nyimbo yangu mpya. Yani yesterday was a good day for me. Nishinda vizuri, kafanya usafi ndani mwangu. Sijui kwa nini, kwa sababu Maunda ndio anafanya usafi nyumbani kwangu. Alafu kitu kimoja kilitokea ni kwamba kwa maisha yote ya Maunda mimi tunaongea mara tatu kwa siku au nne. Mimi humpigia Maunda japo yuko na yule baba wake mpaka saa 9 usiku na tunaongea, tuko fine. Lakini kwa wiki hii moja hatukuongea. Kuna mambo mengi yalipelekea moyo nilikuwa naona kwamba sio kawaida. Ujue juzi kati hapa nikaekwa ndani. Mambo tu haya, hapo, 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 nikaekwa ndani, Maunda akaja akanikia zamani. Baada akalipa na Maunda akalipa, nilikuwa jamaa ananidai. Kama utani rafiki yangu akaniweka ndani. Basi sio tatizo, sio kwamba natoa taarifa. Hivyo ni vitu nilivishangaa kwa sababu nilikuwa na simu za marafiki zangu wakubwa wengi sana. Ningeweza kumpigia simu mtoto angeniambia mtoeni. Lakini sasa ngoja tukakaa kidogo, nikakaa siku nzima. Maunda ndo kaja kunitoa zamani. Sasa afu akalipa hilo deni wao. Sasa just imagine kwamba wiki zote naongea na Maunda, wiki hii baada aliponiambia baba ondoa sasa tushalipa 350,000 na baada alipa 150,000, kwa ndio kama 100,000. Kwa hiyo nikawa happy. Sikumhangaisha kwa simu tena, sikumpigia simu. You see what happened?
Sawa, Maunda alikuwa anafanya muziki na tunafahamu pia nawe baba yake mzazi alikuwa anafanya muziki.
Yeah.
Mliwahi kushirikiana pengine kwa namna yoyote kwenye nyimbo zake ama nyimbo zako?
Ngoja nikwambie kitu, Maunda kwenye Nzela aliimba. Umesikia? Maunda kwenye nyimbo ya Nzela kule kwenye kombe kaika sauti ka juu sana ni Maunda. Mimi katika nyimbo zangu hatujawahi. Ila mimi nimewahi kuimba katika nyimbo za Banana Beloved, zile nyimbo zote mbili za kwanza na kwenye Nzela. Ya, mimi na Maunda na Banana tunashikiana kwa sababu anaweza kuwa na compose, mimi anapiga gitaa, nikamtengenezea. It's a family affair. Lakini sasa unajua sasa hivi hali sio kama ilivyokuwa zamani. Yaani sasa hivi hata kutoa nyimbo ni jambo moja upambane sana. Not like it as it used to be. No matter how a legend you are. Ya, sasa ukweli nimepoteza mwenzangu, mwanangu, mtu wangu wa karibu sana, na ambaye haipiti siku tatu alikuwa anakuja na ule baba mtoto wake na watoto. Ni kazi ya Mungu. Nasema tu asante. Ya, asante.
Pole sana.
Asante sana.